Amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora, mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi, pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika katika kipindi ambacho bila shaka tutakwenda kuangazia hatari na madhara makubwa tokanayo na sheitani hatari. Vipunde tuna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tutakwenda kuungana naye na kisha baada ya hapo utakwenda kubaini ni namna gani alivyo sheitani hatari na kwa watu wa namna gani, kwa rika zote au inakuwaje, ili uweze kujikinga na kujinusuru naye dhidi ya shetani huyu hatari sana katika maisha na afya ya huyu mwanadamu. Kama ilivyo ada, muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda kuangazia mmoja katika shetani hatari mno, na kisha tuone namna gani tunaweza kujinusuru kwaye huyo sheitani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salam. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu kipindi chetu bora kabisa, tuna Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali yuko tayari kabisa, na lengo kubwa ni kwenda kutazama na kumwangazia mmoja katika sheitani hatari mno katika maisha na afya ya mwanadamu, kuanzia wanamume, wanawake, kadhalika na watoto kwa ujumla wake. Maana yake shetani huyu yoyote anaweza kupata madhara kutokana na sheitani huyu. Ni shetani gani huyo? Tutakwenda kumsikia hivi punde na kisha kujitathmini hapo ulipo. Je, umenasa katika mtego huo au unatakiwa ufanye nini kutokana na hatari za sheitani huyo? Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, zimekuwa jumbe nyingi sana watu wakitamani kujua miongoni mwa sheitani ambaye ni hatari sana, ambaye anaweza kuleta madhara kwa kina baba, kwa kina mama, lakini pia kwa watoto, na haswa kina baba katika masuala mazima ya uzazi, kina mama masuala mazima ya uzazi, na inawezekana pia hata afya zao kwa ujumla wake zinakuwa haziko katika hali iliyokuwa nzuri.
Yalla yalla. Sahih. Sahih. Sahih.
Kwanza kabisa nataka kutumfahamu ni sheitani gani na hatari zake ni zipi na anakuwaje na nini tunaweza tukajinasua kunako sheitani huyu hatari biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Yallah.
kwa mujibu wa mwanachuoni Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, Al-Imamu Suyuti anasema huyo ni aina ya shaitan anaitwa Attabia, ambaye huyo Attabia wahiya min qabaili Ummi Subiani, ni katika matabaka au makabila ya Ummu Subiani.
Naam. Ala. Ya Allah. Musubiani.
Katika hali za namna hiyo, anasema bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, Al-Imamu Suyuti anasema i'lam, faham ewe ndugu yangu, anna tabi'ata wa hiya Ummu Subian, ya kwamba shaitani ambaye anaitwa Tabia naye ni katika ukoo wa Ummu Subiani, allati tahdumu dura wal qusura, ndiyo yule ambaye mara nyingi sana huu sheitani huwa ana tabia ya kuvuruga au kubomoa majumba na hata kuleta madhara katika majumba ya binadamu.
Musubiani. Ya Allah.
Yani tunaposema hubomoa majumba, maana yake huharibu mahusiano, huharibu maelewano, huleta vurugu katika majumba, hatimaye watu wanasambaratika kutokana na hatari na athari ya sheitani huyu.
Sambaratika.
Lakini kadhalika watuqallilu rizqa billaili wannahar, lakini kadhalika sheitani huyu ana tabia ya kukaa katika nyanja zote zile za vyanzo vya riziki za watu, na hivyo kuharibu vile vyanzo vya mapato, vyanzo vya riziki, vyanzo vya kazi za watu.
Riziki.
Yeye hukaa katika maeneo hayo na kuharibu haribu katika hali za namna hiyo, usiku na mchana. Yeye huwa anacheza katika maeneo hayo.
Yani kazi, yani hapumziki.
Sahihi kabisa. Lakini kadhalika watukhlifu ruba wal ashrar, na ndiyo yule ambaye mara kadhaa huwa anasababisha sana mizozo na shari za aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Na Mwenyezi Mungu anasema alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin.
Alla ta'budu shaitana innahu lakum aduun mubin.
Allah anatangazia kwamba shaitani ni adui dhahiri kabisa. Jalaluddin Abdurrahman Suyuti naye anasema ya kwamba huyu shaitani ni katika wale mashaitani ambao tukhlifu ruba wal ashrar, ambao mara kadha wanaleta sana mizozo na shari za aina mbalimbali kwa wanadamu katika hali za namna hii. Mkasa huu ni mrefu, nitauchukua kwa vipande vipande insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Vipande.
Qala laha Sulaimanu ibni Daud alayhim assalatu wassalam. Qala laha sayyiduna Sulaimanu ibnu Daud alayhim assalatu wassalam. Amewahi siku moja Nabii Suleiman bin Daudi kumwambia shaitani huyu ambaye anaitwa Tabia.
Alayhi salatu wassalam.
Alimwambia nini? Sikiliza haya maneno. Alimwambia, ya maluna, ewe shaitani wewe uliolaaniwa, kaifa taakhudhi nisaa warijala wassighara, ni vipi wewe una uwezo wa kuingia katika miili ya wanamume ukawaletea madhara, lakini kadhalika ni vipi unaingia katika miili ya wanawake ukawaletea madhara, na ni vipi unaweza kuingia katika miili ya watoto kisha ukawaletea madhara katika hali za namna hiyo.
Watoto. Madhara.
Sikiliza majibu ya shetani huyu, alijibu nini? Faqalat, akasema huyu shetani, ya nabii Allah, ewe nabii wa Allah, naakhudhu rijala ala kulli shay'in wa kadhalika nisa. Akasema ya kwamba sisi tunachofanya tunapoingia katika miili ya wanamume au wanawake, tunawaletea madhara ya aina zote unazozijua wewe. Maradhi tunasababisha, mapambano tunasababisha, mapigano tunasababisha, mizozo na shari za aina mbalimbali, kuvuruga kazi na mipango ya watu ni katika mambo ambayo tunasababisha. Haya maneno anayosema sheitani anayeitwa Tabia akimweleza Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhim assalatu wassalam.
Daudi alayhi salatu wassalam.
Wa amma sighar, lakini kadhalika akasema, ama tunapoingia katika miili ya watoto wadogo tunachofanya ni nini? Anasema fanaduqu azmahum, tunachofanya huwa tuna tabia ya kutafuna mifupa yao.
Ala.
Shetani huyu akiingia katika miili ya watoto wadogo, anachokifanya ni kutafuna mifupa ya watoto wadogo. Ndio utamwona mtoto anakakamaa, anafifitika hivi, anapoteza sehemu za viungo vyake, anapata ulemavu ambao haukutarajiwa katika hali za namna hiyo. Shetani atabia anafanya matendo haya kwa watoto wadogo katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika akasema wanakulu lahmahum, sio kupasua pasua tu mifupa yao, kadhalika vile vile huwa tuna tabia ya kula nyama zao. Utaona mtoto anakwisha tu, maradhi yakipimwa hayaeleweki yapoje, kumbe ni sheitani atabia. Anachofanya baada ya kuingia katika miili ya watoto wadogo, anaanza kuzipopotoa na kuzitafuna nyama za watoto hao taratibu taratibu, ndio mtoto anakwisha tu, mtoto haeleweki, mtoto anadhoofika siku baada ya siku.
Nyama. Yani nadhoofika siku baada ya siku.
Basi hii ni hatari sana ya shetani huyu anaitwa atabia, ambayo min qabaili Ummi Subyani, ni katika makabila ya Ummu Subyan.
Subia.
Lakini kadhalika akasema wanashrabu damahum, Na miongoni mwa mambo hatari huwa tunapenda sana kunyonya damu zao. Ndio utaona baadhi ya watoto damu zinawapotea mara kwa mara, zinapungua sana, wanakosa damu bila sababu zinazotambulika kidaktari.
Kidaktari.
Hii ni hatari sana sana sana. Shetani huyu tabia anasema miongoni mwa mambo ambayo anayafanya katika miili ya watoto wadogo ni kunyonya damu zao katika hali za namna hii.
Damu.
Lakini kadhalika wanukhli hujura ummahatihim, na anasema miongoni mwa mambo ambayo anayafanya huingia sana katika matumbo ya kina mama wajawazito, na hivyo hufyonza na kuporomosha ule ujauzito mara kwa mara katika hali za namna hivyo. Lau kama mwanamama atajiona mara kwa mara ujauzito unatoka, lakini mara kwa mara anaharibu, mara kwa mara anakuwa katika hali za namna, wakati fulani anajihisi kama mjamzito hivi, alafu akienda kupima anaambiwa hakuna kitu.
Hakuna.
Basi shetani huyu atabia huwa ana uwezo wa kuyafanya matukio ya hali ya namna hiyo. Wanuhibbu min as-sighari wan-nisai akhala al-ainain, lakini kadhalika anasema shetani huyu wanuhibbu min as-sighari wan-nisa, tunawapenda sana watoto wadogo na tunawapenda sana wakina mama. Akhalal ainaini, wale ambao macho yao wanapenda sana kupaka wanja, kupendeza, kunukia vizuri, kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Ndio shetani huyo anasema hao ndio anawapenda sana katika hali za namna hii.
Wanapenda.
Hii ni hatari.
Hatari kubwa.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Kwa hiyo kuna watu ambao wao wanapata tabu sana kutafuta kizazi au watoto, lakini kumbe tayari hapo kunakuwa kuna shetani huyo anaitwa tabia.
Tabia.
Kazi yake ni kuingia katika matumbo ya kina mama kufyonza ule ujauzito kabla ya kutambulika au hata baada ya kutambulika na kuporomosha mara kwa mara katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo shetani huyu ni shetani hatari sana. Sasa nini cha kufanya? Ndio hapa nataka nieleze kwa uchache biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Moja, tunasema khudhu waraka min shajari shurafa, utachukua majani yanayotokana na mti unaitwa msharifu, au kule kwetu sisi tunaita mchawi hana akili.
Hana akili.
Yani chukua yale majani yake, watadukuha, alafu utayasaga vizuri yale majani, waktub hadha almahwa, alafu utaandika kombe kutokana na maneno haya ambayo nitakayosoma hapa. Changanya katika yale majani baada ya kuwa umeyasaga vizuri kabisa.
Miasaga.
Alafu kisha baada ya hapo sasa, wayashrabu wayaghsil, na atakuwa anakunywa pamoja na kuoga takriban kwa muda wa masiku 14 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mahwa au kombe ambayo itakayoandikwa ni ipi? Ni hii ifuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, azamtu alayka ayyatuha tabi'atu bismillahil masbuq, bismillahil masbuqi bisanaihi lmakhluqi wa malikil muluki wa bihaqqi nurihi alazim wa huwa arrahmanur rahim wa bihaqqi alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa a'zamu alayka biljannati wan nari wal azizil ghaffaril azimil qahhar khaliqil layli wan nahar wa a'zamu alayka bis samai wal ardi wa bikalimati llahi tammat ahyash ahyash wa bi Ibrahima khalilullah wa bikalimatihi wa bi'Isa ruhullah wa biMusa kalimullah wa tauratihi wa biMuhammadin sallallahu alayhi wasallam wa shafaatihi khairul anbiya'i wa khatamur rahmani alladhi hadhahu Allahu min bahril qudratil quddus wa a'zamu alayka binurillahi wa a'zamu alayka bikalimati llahi at-tahira المكنونة المخزونة بالهيبة وأعزم عليك بنور الله وبمصابح النور الذي يقول بما سمعته Wa illa harabta wa tarakta wa kharajta wa illa yursalu alaykum ashwadhun min narin wa nuhasin fala tantasran.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haya ndiyo maneno ambayo utakayoyaandika na kutengeneza kombe.
Kombe.
Lile kombe litachanganywa katika yale majani ya msharifu yaliyosagwa vizuri au yaliyopondwa vizuri.
Msharifu. Mpondwa.
Kisha baada ya hapo utasomea maneno haya haya takriban kwa hesabu isiyopungua 313 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo atakunywa sasa, lakini kadhalika na kuoga kwa muda usiopungua masiku 14 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hii ni mujarrab, jurriba miraran wa sah, imefanyiwa sana majaribio na imeleta natija iliyokuwa bora kwako wewe ambaye umesumbuliwa sana na tatizo hili la huyu sheitani anaitwa atabia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wasah. Tabi.
Fata utaratibu huu, na tunayaeleza haya ili uweze kufanya wewe mwenyewe, kwa sababu kama utataka mimi pamoja na timu yangu tushughulike kwa ajili ya jambo lako, inawezekana, lakini ipo kanuni ambayo inasema in tushghili nnasa tagharam thamanahu, iwapo kama utawashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kudili na kushughulika na yako, lazima ugharamie thamani ya kuwafanya watu waache yale yao kwa ajili na kushughulika na masala yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni njia mujarrab sana, al-akh Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Nakumbuka tumewahi kuifanya hii njia kwa ndugu yetu mmoja aliyo katika ardhi ya Nairobi. Mashallah, ameolewa na amekaa takriban miaka 6 bila ya kupata mtoto.
Taib.
Anapata ujauzito unatoka, wakati mwingine anajihisi mjamzito alafu unapotea, akipima anaambiwa hakuna kitu, ila dalili zote zile za ujauzito anazo.
Akipima hamna kitu. Anazo.
Sasa akatueleza, baada ya kutueleza tukamwambia inshallah mumkin hili jambo linawezekana. Alhamdulillah, tulipofika pale kwake tukafanya utaratibu huu, alhamdulillah rabbil alamin, mpaka sasa na watoto watatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kumpa neema zaidi na zaidi ya watoto, sababu Waswahili wana msemo, wanasema tajiri na mali zake na maskini na watoto wake.
Watatu. Watoto wake.
Ndio mambo jinsi yalivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kwa kama kanuni ambavyo ulivyosikia, tajiri na mali zake, maskini na watoto wake, hao ndio hazina zake ambazo zinaweza zikamfanya at least akapata akajifariji mwenyewe, haswa kwa wale ambao wenye kuhangaika masala mazima ya uzazi. Huenda shetani huyu atabia tayari kashatega katika mwili, aleta madhara makubwa. Kila unapoingia ujauzito, basi hauchukui muda, unaharibika, ambapo unaharibika bila duru za kidaktari kupata ufumbuzi uliokuwa fasaha. Huenda tayari wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekwisha zongwa na janga hatari la kuzungukwa na sheitani huyu atabia, ambao ni hatari mno, hasa hapo katika mwili na afya ya mwanadamu inapotea. Lakini kibaya zaidi ni namna ambavyo anavyoweza kwenda kukaa katika masala mazima ya kiriski. Maana yake na huyu bwana hachoki, anakaa usiku, akikosa usiku anajua atakupata mchana, akikosa mchana anajua atakupata usiku. Maana yake yeye muda wote anazunguka katika zile sehemu zako ambazo za kufanya wewe ukapata riziki zako. Maana yake kama una kazi atakao kazi haiharibu, kama una mipango atakao mipango haiharibu, kama una biashara atakao biashara haiharibu, ili mradi tu mambo yanakwenda katika hali sio nzuri. Na kama utapata kipato basi kitaingia na kitaharibika bila kujua umekitumia katika matumizi ya namna gani, ili mradi tu mitihani, majanga yawe ni yenye kukuandama siku baada ya siku. Lakini pia kuna watu ambao tayari mnaona watoto zetu wanaumwa maradhi ambayo ukitazama katika hali ya kawaida ufumbuzi wake umekuwa ni mgumu sana kupatikana. Kumbe huenda sheitani huyu atabia tayari kashakita katika afya ya mtoto, maana kila siku azidi kudhoofika, anatafuna mifupa ile, unamkuta mtoto anazidi kudhoofika, yani mwili wake unazidi kuwa dhaifu sana. Kumbe shetani huyu anatafuna sehemu ya nyama na sehemu ya mifupa kwa mtoto, maana yake unamkuta anakuwa kaukiwa na damu mara kwa mara, maana yake atakuwa anaumwa maradhi yasiyoisha. Akijisikia vizuri afya leo, Kesho ni mgonjwa, anaweza kaa wiki nzima, wiki mbili mgonjwa tu, baada hapo akiwa ajisikia vizuri siku mbili tatu, baada hapo anarudi kwenye maradhi tena. Hii ni hali ya hatari sana. Shetani atabia ni shetani hatari mno katika maisha na afya ya mwanadamu huyu. Lakini pia kina mama, namna ambavyo anaweza kufanya matukio haya ni matukio hatari sana, matukio ambayo yanaweza kupelekea ugomvi, malumbano, mapambano nyumbani, lakini pia na ndoa nyingi kuvunjika kutokana na hatari ya kuwepo kwa shetani huyu. Vipi unaweza kumkimbiza? Kama ambavyo umesikia Daktari Saidna Sultan Al-Ghazali ametoa maelekezo ni kupata majani ya ule msharifu, na kisha baada hapo uandike miongoni mwa mahawa, uandike kombe katika maneno ambayo aliyoweza kuyasoma vizuri, kisha baada hapo umsomee mgonjwa mara 100, mara 313. Maana yake sasa ukifanya hivyo wewe mwenyewe utakuwa na 100% ya kuweza kumtibia mgonjwa wako. Kama ni wewe mwenyewe ukajiandalia hivyo, ukajifanyia hivyo, basi una 100% za kuja kujinusuru wewe mwenyewe hapo ulipo. Ndio maana nimetoa darasa hili ili ufanye wewe mwenyewe. Lau kama unataka ufanyiwe na sisi, maana yake hautaikwepa gharama, lazima ugharamie thamani ya watu kuacha majambo yao kwa ajili ya jambo lako wewe. Na kanuni ilivyo ni mtu kufata jambo linavyotaka, sio wewe ufuate wewe jambo likufate wewe unavyotaka. Maana ukifuata taratibu, amini kwamba taratibu uliopewa ndio unaoweza kutekeleza jambo lako katika hali iliyokuwa bora, tena kwa umakini wa hali ya juu mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumia nafasi hii. Kwa hiyo ambaye kama unataka tufanywe na sisi, namba hizo hapo. Unaweza kutupigia simu kwa WhatsApp, unaweza kutupigia simu kwa kawaida, unaweza kutuma voice kwa WhatsApp, unaweza kutuma message kwa WhatsApp au message ya kawaida. Utasikilizwa, utashauriwa na utapewa muongozo wa namna gani jambo lako linatakiwa lifanyike katika hali iliyokuwa bora kabisa. Ili mradi tu ni kwamba tupate njia fasaha na mujarabu mno wa kuweza kumalizana na tatizo kutokana na huyu shaitani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa shaitani huyu ni hatari kubwa zaidi. Namba hiyo hapo, tupigie kwa WhatsApp, tupigie kawaida, tuma voice kwa WhatsApp au tuma message kwa WhatsApp au tuma message ya kawaida. Utasikilizwa, utashauriwa na utapewa njia iliyokuwa bora zaidi ya namna gani unaweza kufanya jambo lako katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikusii tu nikusii kwamba endelea kuwa nasi katika vipindi vyetu vingine, ili mradi kuvuna yale yaliyokuwa bora na mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.